Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Kigoma KUWASA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi wamefanikiwa kumkamata mtu anayefahamika kama Dogodogo Jumanne kwa tuhuma za kuiba mita na kuzitumia kuunganisha huduma ya maji kinyume na taratibu katika nyumba za watu. Mtuhumiwa huyo, mkazi wa eneo la Businde, kata Buhanda Businde, Kigoma Ujiji, amebainika hadi sasa kuiba mita za maji kwa wateja na kuunganisha huduma ya maji kiholela katika nyumba mbalimbali ambazo baadhi yake tayari maafisa KUWASA wamefika katika maeneo husika na kusitisha huduma hiyo isiyo halali.
Ameujiunganishia maji na mita iliyokuwepo hapa sio mita ya KUWASA, haikusajiliwa na KUWASA na wala haiko kwenye mfumo wa KUWASA.
Zoezi la kumtia nguvuni Dogodogo Jumanne lilifanyika usiku wa kuamkia leo, ambapo alikiri kuhusika na vitendo hivyo vya kuiba mita za maji na kuunganisha huduma ya maji kinyume na sheria.
Sasa ulichokifanya ni kinyume na utaratibu, kwa sababu kikawaida mteja anatakiwa yeye au ameshajaza kule fomu. Ukishajaza fomu, baada ya hapo wanakuja kufanya tathmini kwa maana ya sensa. Ushafanya tathmini, unapewa gharama ya malipo. Baada ya hapo ukishalipia, ndo unakuja kufungiwa bomba, tena unafungiwa na mafundi wa KUWASA wenyewe. Kwa hiyo kile ulichokifanya ni unaihujumu Mamlaka ya Maji Kigoma.
Mzee wangu, twendeni. Twende mzee wangu.
KUWASA inawakumbusha wananchi na wateja wake kuwa ni muhimu kufuata utaratibu rasmi wa kuunganishwa na huduma ya maji kwa kufika katika ofisi na si kutumia mafundi wasio rasmi. Kwa mujibu wa sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019, kifungu cha 61 kinabainisha kuwa ni kosa la kisheria kuharibu miundombinu ya maji, na adhabu kwa kosa hilo ni faini ya shilingi 500,000 hadi milioni 50 au kifungo cha miaka 2 mpaka 5 au vyote kwa pamoja.